Ile inafanya niseme mama aende. Kuna ng'ombe ambaye anapeana, anapea mlemavu kama huyu. Huyu mlemavu ako kwa mtaa, ukimpea ng'ombe ya kukamua hana nyasi, hana nini. Lakini kuna vioski imetusingira Meru ambayo ilijengwa na serikali iliyopita ya Kiraitu. Tulikuwa tunaomba mama aende ambrand vioski ya walemavu awapee, hata kama hana resources ya kuwawekea kazi. Kuna NGO, kuna kampuni, tuko na kampuni kama Mafuko ilikuwa inasema wapee walemavu 5, wao wanawamwagia mikate asubuhi, jioni wanakujia pesa yao, huyu mlemavu anabaki na faida yake. Lakini umesaa mpea ng'ombe, hana mahali ya kulala.
Walemavu tunahisi kwamba tumetupwa nje, sababu ni kwamba katika kule county assembly hakuna mlemavu ambaye anaturepresent pale, na ni kwamba tulipeleka kesi yetu kotini na koti haikuweza kutusikiza na ikafanya ruling kinyume na sheria na katiba ya Kenya, ambapo kwamba hakuna mtu yeyote yule ameweza kujitokeza mpaka wale civil societies na non-governmental organizations ambao wangeweza kuja kutufadhili ili tuweze kupeleka kesi yetu.